Mtazamaji wa WEMU Online TV, niko na dada Elitruda Benezeti unayemwona mbele yako. Mungu amemtendea mambo makubwa sana, na moja kwa moja ni mkaribishe akupe ushuhuda wake. Mungu amemnusuru kumezwa na choo. Karibu sana, umwambie mtazamaji ilikuwaje.
Mimi kwa jina naitwa Elitruda Benezeti. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 5 2024 mwaka huu, nilipatwa na ajali ya kuangukiwa na choo. Lakini baada ya hapo, kumbe kile choo tuseme ni kwamba kilikuwa ile miti ilikuwa imeoza. Unaona? Pasipo kujua, kumbe wakati naingia kuoga ile miti tayari ilikuwa imeshaoza, nikashuka nacho kile choo. Lakini Mungu alivyo mwaminifu, baada ya kushuka na kile choo, nilichokikumbuka ni jina la Yesu. Niliita Yesu moyo, katika moyo. Nikasema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Hatimaye Bwana Yesu akawa amenisaidia, alininulia watu wakanikimbilia. Kulikuwepo na mafundi pale jirani, wakaja mbio. Kumbe nikamshukuru Mungu, wale mafundi walikuwa ni kama malaika zangu. Wakaanza kupangua yale matofali. Wakati huo niko ndani ya chemba tayari nimeshazama kwenye chemba. Mungu ni mwaminifu, alifanya muujiza. Kumbe wakati huo nikawa nabembea na mkono mmoja. Yesu aliruhusu nikakandamizwa na matofali mkono wangu wa kulia ili nisishuke kwenye uchafu. Yesu hakika nimemuona, kama ambavyo Danieli alivyomuona mtu wa nne, ndivyo watu wa Mungu na mimi nimemuona mtu wa nne. Hakika matendo ya Bwana ni makubwa. Baada ya kunivuta wakanikimbiza hospitalini kwa Dr. Kundi, nikapata huduma ya kwanza pale. Baada ya hapo wakanikimbiza Amana, nikashonwa. Nikapata huduma za kuhudumiwa, nikawa nimeshonwa. Nilichanika kidogo tu kama kwenye shavu la kushoto, nilishonwa kama nyuzi 7 bila shaka.
Na ulivyo mweupe, hebu mtazamaji aone hapo ulipoumia.
Mungu ni mwaminifu.
Ehe, hapo mtazamaji unapoona hiyo alama ndio aliposhonwa nyuzi 7.
Amina. Mungu amekuwa mwema kwa kweli, havilingani na lile tukio. Lile tukio jamani, ilikuwa nife, lakini ni kwa sababu Yesu alivyo wa rehema, amenipa nafasi nyingine tena ya kumtumikia. Haleluya. China.
Hicho choo kilikuwaje kwani? Ni ukuta ulianguka ama chenyewe tu kilititia?
Yani nilishuka nacho.
Chote kizima. Kwa hiyo kuta zikakuangukia
Kiliniporomokea. Zile kuta zikawa zimeporomoka, lakini Mungu nafikiri ni zile ziliporomoka zote, ila Mungu alivyo mwaminifu, nafikiri kuna ukuta mmoja ulitangulia chini.
zote 4 ama za upande zote kuta 4.
Yaani hiyo ni miujiza ya Mungu mwenyewe. Siwezi kujua Yesu alifanya fanyaje, ila ninachojua ilikuwa ni muujiza kwa kweli. Nafikiri ni Mungu mwenyewe aliwatuma malaika. Kwa sababu kama mwanadamu mimi akili zangu zilikuwa zishahama. Sikujua kinachoendelea. Ni Mungu tu mwenyewe amenipa nafasi nyingine ya kujitafakari niweze kumtumikia Mungu wangu vizuri, maana nimemuona upendo wake. Yesu ni mwaminifu, fadhili zake nimeziona. Zaburi ya 103 anasema akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako karejezwa kama tai. Hivyo ndivyo nilivyomuona Bwana. Watu wa Mungu, Mungu ni mwaminifu. Yesu wetu ni mwema. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwani kipindi ukuta ule unaanguka ni ule msimu wa mvua kali, ndio ule
Ndio, ilikuwa ni mwezi wa 5.
mwezi wa 5, zile mvua kali kali zimeanza kupungua.
Ndo zilikuwa tayari zinaanza kupungua.
Kwa hiyo kuta zile zilikuwa na nyufa ama zilikuwaje?
Ila kwa nje hazikuwa zinaonyesha kama kuna nyufa. Afikiri ile miti kwa ndani ilikuwa tayari ishaoza.
Aha.
Bila sisi kujua. Sasa kumbuka vile vyoo vyetu ni si vile vya kizamani, shimo hapo hapo na banda lake la juu hapo hapo. Kwa hiyo uzito ule ukawa ni mkubwa. Tofali zile tayari zilikuwa zishaloa na maji. Kwa hiyo ukiweka na ule uzito wa juu pale na mvua imenyesha tayari ilikuwa imeshatitia. Kwa hiyo nikawa nimeshuka nacho.
Pengine kuna mtu anapitia changamoto japo sio kama ya kwako, unapenda kumwambia nini?
Ehe. Ehe. Tumtegemee Bwana. Yeye Mungu wetu ni mwaminifu, anaweza yote, tusihofu, tumtumaini Bwana. Maana neno lake linasema wamtumainio Bwana katika Zaburi ya 125 ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Ni kweli tunakutana na changamoto, lakini Mungu wetu amekuwa ni mwaminifu, huwa anatutetea watu wake.
Na mkono unaosema ulikandamizwa na matofali, ulikandamizwa kwa dakika ngapi? Naona unataka kuonyesha mkono kabisa.
Nafikiri ni kama ilikuwa ni kama robo saa, kwa sababu uzuri wale watu walionikimbilia hawakuchelewa sana kunipa msaada.
Na ni nani aliyegundua kwamba choo kimeanguka?
Ni jirani yangu, ni majirani walisikia kishindo.
Ilikuwaje?
Baada ya kusikia kile kishindo wakakimbilia kwangu, wakawa wanajiuliza hichi ni kitu gani? Baada, kwa sababu kulikuwa kuna jirani yangu anafua pale nje, aliniona wakati naingia kuoga. Amina. Basi yeye huyo jirani yangu alipiga kelele za kuomba msaada, akasema mafundi, mafundi, acheni kazi zenu, tunaomba jamani, jirani yangu ameangukiwa na choo, hivyo tunaomba msaada wenu. Kwa hiyo wakawa wamekimbilia pale na kunipatia msaada. Wakati wanapangua yale matofali, wananiambia kwamba mkono mmoja walikuta nimeusimamisha wa kushoto. Ehe, ndio wakafurahi, wakasema huyu mama bado yuko hai, Mungu wake anayemtumikia kwa kweli ni mwema, amemtetea. Wakasema hakika huyu mama ana Mungu. Kwa sababu kwa kawaida haikuwa rahisi mtu angukiwe na choo kabisa, umeshaingia ndani ya chemba alafu nitoke hivi nilivyo, haikuwa rahisi. Huyu ni Bwana Yesu alitenda muujiza.
Amekuponya.
Amina.
Haya, tukiachana na hiyo, kuna nyingine wakati unatoa ushuhuda madhabahuni katika kanisa la TAG Amani Christian Center kwa mchungaji kiongozi Askofu Dr. Lawrence Kameta, ulitoa ushuhuda mfupi sana kuhusu ndugu zako kunusurika kupoteza maisha baada ya kula chakula kinachosadikika kuwa chenye sumu. Hii ilikuwaje na mama yenu mzazi alikuwa wapi kipindi hicho?
Aha. Huu shuhuda wa pili ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 6, wakati mama amekuja Dar kuniona baada ya kukutwa na ile ajali ya choo. Wakati yuko kwangu akawa amepigiwa simu, mama, huku tena nyumbani mtoto wako amenyweshwa sumu. Sasa siku hiyo ni kama nime mdogo wangu, ehe, ambaye ameolewa, amekuja.
Mtoto wake wangapi ama ni mdogo wako? Ina maana mama huko anakuuguza, kule tena anapigiwa simu nyingine.
Ehe, ilikuwa ni hivi, aliwaalika watu hiyo tarehe 8 hiyo mwezi wa 6, aliwaalika watu kwa ajili ya
Mwaka huu 2024.
kwa ajili ya kuja kumsaidia kuvuna. Sasa hiyo siku
Mambo ya kulima mashamba mbali, mikoani, vijijini imo hiyo.
vijijini,
Ehe, Uchagani wanaita tunaenda porini.
Aha, kwa hiyo hiyo siku aliwaalika watu kwa ajili ya kumsaidia kuvuna. Hiyo siku akawa amepika kuvuna mahindi.
Ilikuwa kuvuna nini?
Ehe. Hiyo siku wakati ndo amewaita watu kwa ajili ya kumsaidia kuvuna, akawa amewapikia chakula.
Mdogo wako.
Ehe, maana si ndo nani wageni wake tena kwa ajili ya kumsaidia kuvuna. Basi baada ya kualika hao watu, wakati huo wako shambani wanaendelea na kazi, mdogo wangu huku ilibidi apike chakula na majirani kusaidiana. Ehe, basi baada ya hapo wale watu walikuja wakala chakula. Ehe, baada ya kula chakula, sasa kuna mboga ambayo ilikuwa imebaki kwa ajili ya wenyewe. Ehe, nafikiri katika hawa watu ambao aliwaalika kuvuna, nafikiri katikati ya hawa watu kulikuwa kuna mbaya mmoja wapo alichukua nani ile sumu bila wao kujua, akawa ameweka kwenye nini, kwenye mboga. Ehe, sasa ilipofika mida fulani wakaambiana na wifi yake, wifi, hebu tukae na sisi sasa tule, ni wakati wa kula. Wako nyumbani kule kule Singida.
Si ndio porini, hawako nyumbani, wako kwenye kuvuna.
Ilikuwa maporini, wako
Ehe.
kuvuna. Basi mdogo wangu na wifi yake, kwa sababu wifi yangu wifi yake alikuja na mtoto wake mmoja na yeye mwenyewe ni wifi yake mwenyewe mdogo wangu.
Mke wa kaka yenu. Na
Na yeye mdogo wangu alikuwa na watoto wake kama watano hivi na yeye wa sita. Jumla tuseme waliokula ni watu 8 wa familia moja.
Wa familia moja.
Baada ya hapo wakajikuta sasa wanaharisha na kutapika baada ya kula kile chakula. Ilibidi sasa mume wake akafanya mpango wa kutafuta bodaboda kwa ajili ya hakula.
Ye mwanaume hakula, hakuwepo.
Yeye alikula mchana. Yeye alikula mchana na wale watu.
Wale waliokuja kusaidia kupika pale kabla ya kwenda.
Kuvuna kabla ya kuondoka.
Ehe.
Basi ile
Ina maana nikukatishe kwanza, ina maana kulikuwa na mbaya katikati yao bila kujua.
na bila wao kujua. Ndio.
Wakala chakula kizuri, lakini wakawategeshea wenzao, ambayo inasadikika sasa.
Wakawategeshea katika ile mboga iliyobaki.
Mhm.
Ndio katika huyo mbaya mojawapo akachukua sumu akaiweka bila wao kujua.
Mhm.
Unaona? Akawa amewategea ile sumu. Na wao pasipo kujua, ilipofika jioni wakasema sasa na sisi sasa tukae wifi tule pamoja na watoto wetu.
Mm.
Wakatenga chakula kile, wakakaa pale pamoja, wakaanza kula.
Mhm.
Wakati wanakula ghafla waliona tena ghafla matumbo yalianza kuwauma, wakawa wanatapika na kuharisha.
Mm.
Baada ya hapo sasa mume wake akafanya mpango kutafuta bodaboda ili kuwakimbiza hospitali ya Ikungi na kupata Ikungi Singida kwenda kupatiwa matibabu.
Ikungi Singida. Mhm. Mhm.
Baada ya kufika pale madaktari kuwapima, madaktari wa vipimo vilionyesha kwamba wale watu inasadikika walikula chakula kilicho na sumu. Basi Mungu ni wa ajabu, aliwatumia wale madaktari wakawatibia, na kwa kweli Mungu alionekana, hakuna hata mmoja aliyefariki.
Mhm.
Mungu aliwaponya na wote wako salama mpaka hivi leo.
Na yule mbaya alijulikana?
Yule hakujulikana, haijulikani, hajajitaja.
Mpaka leo haijulikani na wala hajajitaja. Na hao watu kama ndio hivyo walikimbiza sana kuharisha ile, walivalishwa Pampers.
Wenyewe wanavyodai, mdogo wangu wakati naongea naye kwenye simu baada ya kupata nafuu, aliniambia kwa kweli tulivalishwa Pampers.
Mm. Mm.
Maana ilikuwa nafikiri ni maana hali zao zilikuwa ni mbaya.
Maskini na nani? Hospitali hatari sana.
Ilikuwa ni hatari.
Wote 8 walivalishwa Pampers. Hali ilikuwa mbaya, na wale waliobaki ambao walikula cha mchana hawakudhurika.
Kwa sababu hali zao, hali zilikuwa ni mbaya. Wale hawa
Ina maana ni katika lile kundi mbaya alikuwemo.
katika ile mboga ambayo ilikuwa imebaki, nafikiri kulikuwa kuna mbaya kati ya hao, akaiwekea sumu ile nini, ile mboga iliyokuwa imebaki ya kuja kula wenyewe, akaondoka kimya kimya yeye.
Mm, mm. Akaondoka mwenyewe kujificha. Kwa hiyo anaangalia, alikuwa anasubiria tu jambo baya litokee.
Litokee. Lakini kwa msaada wa Bwana Yesu, Mungu ni mwaminifu, aliwaangalia watu wake akawaponya kwa rehema zake.
Mm, mm, mm,
Kwa kweli nahesabu tu katika familia yetu na sisi Bwana ametukumbuka.
mm. Kwamba wewe umenusurika kumezwa na choo na huku mdogo wako.
Ametuona. Kumezwa na choo, amenusurika kufa na sumu pamoja na familia.
Mama yeye anasemaje sasa baada ya haya matukio yote?
Mama ye. Mama kwa kweli alibaki anamtukuza Mungu. Alisema, Mungu ninakushukuru kwa kunilindia watoto wangu.
Mm,
Hicho tu mama ndicho alichokuwa anamshukuru Mungu. Alisema, Mungu ninakushukuru kwa sababu umewalinda watoto wangu na umewaponya.
mm.
Kwa sababu ni wewe wala sio mwanadamu. Kwa sababu haikuwa rahisi.
Yamkini kuna mtu anakutazama kwenye upande wa vyakula, una wito gani kwa jamii sasa?
Mimi naona tuwe makini.
Mhm,
Tusiwaamini sana watu.
mhm,
Kwa sababu mtu mbaya haonekani kwa sura.
mhm,
Naona. Maana Biblia inasema moyo wa mtu huwa ni mdanganyifu. Katika Yeremia mlango wa 17 mstari wa 9, moyo wa mtu ni mdanganyifu na ugonjwa wa kufisha.
mhm,
Kwa hiyo anayejua moyo ni Bwana Yesu peke yake.
mhm,
Kwa hiyo tuishi na watu kwa akili, huku tukitanguliza maombi mbele za Mungu, ili Mungu Aweze kutulinda kwa sababu adui huwezi kumuona kwa macho ya nyama na damu.
mhm, Hata haya maji ya kunywa, mtu anakupa maji ya kunywa kwenye glasi, kumbe ana mambo yake.
Kumbe ana hila ndani ya moyo wake. Kwa hiyo sio rahisi kumjua mbaya wako kwa macho haya ya damu na nyama, sio rahisi. Ni zaidi tuendelee kuwa na maombi. Mungu peke yake ndio anayewajua maadui zetu, maana sisi hatuwezi kuwajua.
Mtazamaji, hadi wakati mwingine, bye bye.